Kituo cha Uwekezaji Tanzania kinakuletea mfululizo wa vipindi vya Tuongee Uwekezaji. Leo tutakuwa na afisa ambaye anahusika na vibali vya kazi, Clever Lupakisyo.
Habari, naitwa Clever Lupakisyo kutoka TIC, idara ya kazi au leba. Tukiwa hapa TIC, idara ya kazi ni mojawapo ya taasisi 12 zinazotengeneza One Stop Facilitation Shop. Pamoja na mambo mengine, idara ya kazi ni idara inayohusika na masuala yote ya vibali vya kazi. Kuhusiana na masuala mazima ya vibali vya kazi, kwa maana ya maombi ya vibali vya kazi, maelekezo pamoja na taratibu mbalimbali zinazowaongoza waombaji wa vibali vya kazi kuhusu vibali hivyo zinatolewa hapa TIC. Kwa hapa TIC tunao madaraja makuu matatu ya vibali vya kazi ambayo tunakuwa tunayatoa. Tuna daraja la vibali vya kazi A, tuna daraja B, lakini pia tuna daraja C. Kwa kuanzia, ningeomba nianze na daraja A au Work Permit Class A. Work Permit Class A ni daraja la kibali cha kazi ambao hutolewa kwa wale wamiliki wa makampuni au wale directors wa makampuni husika. Lakini pia daraja la kibali cha kazi B ni daraja ambalo hutolewa kwa ajili ya wale waombaji wa vibali ambao taaluma zao ni nadra kupatikana hapa nchini. Lakini pia tuna daraja la kibali cha kazi C. Hili ni daraja ambalo hutolewa tofauti na sifa za daraja A pamoja na daraja B. Kwa hiyo kama ambavyo nimetangulia kusema, tukiwa hapa TIC, idara ya kazi tunahusika na masuala mazima ya utoaji wa vibali vya kazi. Mimi kama afisa katika idara ya kazi, majukumu yangu makubwa pamoja na hayo ya uchambuzi wa maombi ya vibali vya kazi ni pamoja na kumshauri kamishna wa kazi kuhusiana na masuala mazima ya utoaji wa vibali. Na mara nyingi majukumu mengi ambayo tunakutana nayo hapa ni kuelekeza waombaji wa vibali juu ya taratibu mbalimbali zinazotakiwa kufuatwa katika maombi ya vibali vya kazi. Tukiwa hapa tunaelekeza pia wateja wetu juu ya namna mbalimbali ya kuomba vibali hivyo kwa kutumia mfumo mpya wa kielektroniki ambao kwa sasa ndio tunautumia katika maombi yao ya vibali vya kazi. Mfumo huu ni rahisi, ni mwepesi na unapatikana kila mahali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi kuhusiana na taratibu mbalimbali zinazohusiana na maombi ya vibali vya kazi, tafadhali unaweza kutembelea kupitia tovuti yetu ya www.kazi.go.tz. Hapo utapata maelezo yote kuhusiana na mfumo mpya wa maombi ya vibali vya kazi, gharama mbalimbali kama ambavyo nimeainisha na aina mbalimbali ya vibali vya kazi vinavyotolewa hapa TIC. Muombaji wa kibali cha kazi anaweza kuomba kibali cha kazi akiwa sehemu yoyote ndani ya nchi na hata akiwa nje ya nchi pia. Kwa wale ambao wanauisha vibali vyao vya kazi, watakiwa kufuata utaratibu ule ule wa maombi ya vibali vya kazi kupitia mfumo wetu wa kielektroniki ambao nimeuelezea na ambao unapatikana katika tovuti ambayo nimeisema. Mwekezaji au muombaji wa kibali cha kazi atatakiwa kuambatanisha viambatanisho vyake kama alivyokuwa akiomba kibali cha mwanzo, lakini awamu hii atatakiwa kuambatanisha kumbukumbu ya kibali chake kilichopita, kitaalamu tunaita previous work permit. Kwa hiyo hizo ndo shughuli ambazo zinafanywa hapa Kituo cha Uwekezaji Tanzania chini ya idara ya kazi kuhusiana na masuala mazima ya maombi ya vibali vya kazi.
Tuongee Uwekezaji kupitia YouTube channel ya Uwekezaji TV.